Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Baada ya taarifa mbalimbali kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu ukosefu wa barakoa za kutosha kwa watumishi wa hospitali ya mkoa wa Dodoma General, hospitali hiyo imekanusha vikali taarifa hizo. Taarifa hizo zilisambaa punde baada ya mwanasiasa wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe kutweet katika ukurasa wake wa Twitter kuwa watumishi katika hospitali hiyo ya General hawana barakoa za kutosha na hivyo hivi sasa wanahatarisha maisha yao. Taarifa iliyotolewa na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General imekanusha vikali taarifa hizo na kumtaka kiongozi wa ACT Wazalendo kujitokeza hadharani na kumtaja yeyote ambaye amempa taarifa hizo.
Kwa taarifa ya jana ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya jamii kwamba watumishi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma wamekosa barakoa, hiyo sio sahihi, kwa sababu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kila siku asubuhi tunagawa barakoa za kuwatosha watumishi wote, lakini labda ambayo kinachanganywa na taarifa ya kwamba watu wanakosa barakoa ni kwamba kwa sasa hivi kwa janga hili la corona, ili kupunguza maambukizi tumepunguza idadi ya ndugu wanakuja kuwaona wagonjwa, na tunaruhusu tu ndugu ambao wamevaa barakoa ndio wanaruhusiwa kuingia katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, ndio ambao wanaonekana labda wanakinunua hivyo barakoa katika maduka ya jirani, lakini sisi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma vifaa vyote hivyo tunavyo na watumishi wote wanapata.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.